Mtazamaji wa Thamarat TV, bado tunaendelea kukupatia updates ambazo zinaendelea hapa ndani ya Mazaug Lunch Party Starlight Hotel jijini Dar es Salaam. Lakini pembeni yangu naye hapa mmoja wa wadhamini ambaye pia ni mara ya pili au mara ya tatu sasa hivi anaidhamini Mazaug Lunch Party. Ukisikia Ley Mobile basi ndio huyu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako baba?
Alhamdulillah.
Ulichovutiwa ni nini hasa mpaka ukaamua kuja kuidhamini Mazaug Lunch Party?
Kitu pekee ambacho kilitufanya Ley Mobile tuangalie Mazaug Lunch Party kuja kuidhamini ni kutokana, tumeona kuna fursa ambayo inaleta impact chanya kwa jamii. Kitu ambacho kinafanywa na Mazaug Lunch Party ni kuelimisha jamii, kuifundisha jamii, na kama Ley Mobile misingi ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa jamii yenye uwazi, hasa katika masuala ya kiteknolojia. Kwa hiyo tukaona tuna kila sababu kuwashika mkono Mazaug ili waweze kufikisha ujumbe wao vile inavyopaswa kwenye jamii. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imetufanya Ley Mobile kuja kudhamini hapa, ni kwa sababu tunaunga mkono.
Tuliona mara ya kwanza, mara ya pili, sasa hivi mara ya tatu. Kinachozidi kuwapatia nguvu kuwa muendelee kuidhamini ni nini?
Ni kazi nzuri ambayo inafanywa na Mazaug, yani wanafanya kitu kizuri sana na tunawapongeza na tunawapa wito. Hii imekuwa inafanyika sana kwa Dar es Salaam, lakini tunatamani sasa itoke iende hata mikoani kuwapa watu new experience ya maisha yako vipi, mambo yanaenda vipi, teknolojia iko vipi, watu wanatakiwa kufanya jambo gani, na kukutana kwa eneo kama hili watu mkaweza kujadili mambo tofauti, mkaweza ku gain a new experience, inakufanya uwe na exposure ya kufanya vitu vipya zaidi, kufanya mabadiliko katika jamii yako. Kwa hiyo kinachotusukuma tuendelee kuwaunga mkono Mazaug ni kutokana na kazi nzuri ambao wanaifanya, kitu kikubwa ambacho wanakifanya.
Dakika moja kuizungumzia Ley Mobile ni nini, wanafanya kazi gani na wanapatikana wapi?
Ley Mobile ni kampuni ambayo inahusika sana katika masuala ya uuzaji wa simu za mikononi pamoja na vifaa vya simu na vifaa vingine vya kielektronic. Na kwa Tanzania kwa sasa tunafanya shughuli zetu mikoa yote ya Tanzania, lakini ofisi kuu ziko hapa Dar es Salaam na tuna maduka ambayo ya Ley Mobile ikiwepo Kariakoo na mengine yako nje ya jiji hili la Dar es Salaam. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye uelewa wa kiteknolojia ili iweze kutumia kuendana na kasi ya ulimwengu jinsi ilivyo. Na nafikiri unaelewa kwamba sasa hivi tuko katika eneo la kidigitali zaidi. Kwa hiyo lazima watu waweze kupangusa, lazima watu waweze kujifunza mengi. Na kama unavyoona sasa hivi kuna janga hili la corona, watu wanaweza kupata elimu ya namna gani corona inaweza kuathiri kupitia simu za mikononi. Kwa hiyo tunachohakikisha, tunataka kuhakikisha Ley Mobile tumejipanga kuhakikisha jamii yote inakuwa ni jamii ambayo inaenda sawa na teknolojia jinsi inavyotaka.
Nikushukuru sana.
Shukran sana, alhamdulillah.